Furaha huwa kubwa sana kwa mzazi pindi anapoona mtoto ama mwanaye akiwa na furaha ndani ya moyo wake. Hapa tunazungumzia baba, tunazungumzia mama. Mara nyingi huonyesha furaha zao pindi wanapoona watoto wao wakiwa na furaha. Vivyo hivyo, furaha na amani ya mtoto ni pale anapoona baba na mama wakiwa pamoja na wakiwa na amani kubwa sana. Jambo lililojitokeza usiku lilikuwa la kushtua na lilikuwa la ghafla kidogo, kwa sababu wengi hawakulitarajia, lakini kumbe bwana lilikuwa limeshapangwa. Kuna mchezo kabisa ulishaandaliwa mapema kabisa ambao watu wa karibu walikuwa wanaelewa na wanajua ni nini kinachoendelea. Jambo la Diamond Platnumz kuonekana South Africa akiwa pamoja na watoto wake na mzazi mwenza, that is Boss Lady, lilikuwa ni geni na jipya kwetu ambao sisi tuko nje ya familia, lakini ndani ya familia jambo hili lilikuwa linajulikana na kulikuwa na siri nzito sana. Mama Dangote kafunguka juu ya uwepo wa jambo hili, huku pia akiposti picha za Tiffah na kuzungumza maneno ambayo yamekuja kutufungua kwamba kumbe jambo hili lilikuwa limeandaliwa zamani. Kenya, Tanasha Donna naye kaposti picha ya mwanaye ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz akiimba na kuandika ujumbe mzito unaoonyesha furaha kidogo. Lakini the same price kwa Hamisa Mobetto. Nakwambia hii ni kama vita imefufuka upya. Hamisa naye kaposti, anazungumzia mambo yanayomhusu yeye, lakini chanzo kikubwa ni Diamond Platnumz. Lakini kwa nini tunasema familia ilikuwa inafahamu juu ya swala hili? Ni kutokana na posti ambazo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameziweka katika mtandao wake wa Instagram. Ukimpitia Esma Platnumz pia naye wanaonyesha dhahiri kwamba walikuwa wanafahamu na kutambua kabisa kitu kinachoendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Ni kusihi tu na kukuomba kwamba usisahau ku turn on notification mara baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hii itakufanya uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata kila video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Kama nilivyokujulisha awali kwamba mapema kabisa usiku wa jana, mida ya saa 6 hivi usiku, Instagram iliwaka moto mara baada ya kuonekana Diamond Platnumz akiwa pamoja na Zari the Boss Lady, ambaye huyu tunafahamu fika kwamba ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz. Ni watu ambao walikuwa pamoja ama walizaa watoto wawili, tukimzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan. Tiffah ni mtoto wa kwanza katika uzao wa Diamond Platnumz, wakati wengine walifuatia huko maeneo tofauti tofauti kama tunavyojua, na mtoto Kenya na mtoto Tanzania pia. Sasa jambo na swala la Zari the Boss Lady kurudiana na Diamond Platnumz, inaonekana mama alikuwa analifahamu vema na tayari wamepata mwaliko wa kutua Bongo. Vita inaanza upya kabisa. Sasa imeonekana picha kubwa ambayo mama watoto, mama mzazi wa Diamond Platnumz amemposti Tiffah akiwa anacheza na kuandika kwamba vya kurithi huwa vinazidi. Akisema Young Platnumz, akimaanisha kwamba ni Simba mtoto, akimaanisha Tiffah. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe kabla ya jana aliwahi kuandika katika ukurasa wake wa Instagram hivi kwamba, namnukuu, hivi watu wanaokuwa single wanaendaga kwenye starehe kuenjoy au kupoteza mawazo? Hii ni ujumbe ambao aliuandika Diamond Platnumz, ikimaanisha kabisa kwamba alishauchoka usingo na hakuwa tayari kuendelea tena kuwa single. Sasa tukio lililojitokeza jana watu wanalihusisha moja kwa moja kwamba ina maana mpango huu ulikuwepo tangu zamani. Sasa mara baada ya hilo, upande wa Tanasha Donna ambaye yeye yuko Kenya na tunafahamu kabisa Kwamba Tanasha Donna ni miongoni mwa wasanii walioko huko nchini Kenya, lakini pia ni mwanadada ambaye anapambania kombe tunasema. Hivi karibuni ameachia goma lake kali la mapiano. Sasa ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka video inayomuonyesha mtoto wake huyu ambaye anaitwa Nasib Junior akiwa anaimba. Unaweza hebu ngoja msikie kidogo hapa kitu alichokiweka Tanasha Donna huyo dogo akiimba.
Ooh, baby. And I have a ooh, baby. I like it and the ooh, baby. I like it and the
Hii ni ngoma ya Tanasha inayoitwa Mood. Mwanaye amemrekodi akiwa anaimba hiyo Mood, ni chorus ya ngoma hiyo ambayo Tanasha kaiachia hivi karibuni, na ameandika kwamba somebody's son approved is a mood. I don't even know how he catches into stuff so quick. My baby growing so fast. Akimaanisha kwamba mtoto wa mtu huku ameshathibitisha kwamba ni muda wa mood, na amesema sikufahamu kwamba ni anasema I don't even know how he catches into stuff. Anasema sijafahamu imekuwaje ameushika wimbo huu na ameushika haraka sana. My baby is growing so fast. Anasema mtoto wangu anakuwa kwa haraka zaidi, afu akamtag Nasib Junior. Ni comment, ni post ambayo ameiweka leo tu, lakini akaweka vialama vya kucheka na love hapo. Akiwemo Faivan ni miongoni mwa watu ambao wamejibu akaweka alama ya love. Faima alijibu hapo, lakini pia Tanasha Donna naye akaweka love na kucheka juu, ambazo wamekuwa na reply nyingi sana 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 sana. Wengine Azuti Baby anasema ha, umemuona Paula Snap, kama mimi ningelia. Ameona kuja kumfuata Faivan huku tena. Watu wanakuwa wanaendeleza mambo ambayo hayakuwa yanaendana na jambo husika. So mambo mengi yameendelea hapo, lakini upande pia wa mama wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu fika kabisa anaitwa Mama Dangote. Katika ukurasa wake wa Instagram naye ameweka video ambayo inamuonyesha Tiffah akiwa anacheza video kama tatu hivi, na kaandika vya kurithi vinazidi jamani, Simba mtoto Princess Tiffah. Naye pia amekuwa na comments nyingi sana. Wengine wanasema Jessica Mugure amesema ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka tu na anyway, katika maneno ambayo kidogo ni mazito hapo, lakini kiuhalisia inaonyesha ni dhahiri kwamba hapa kunakuwa na kavita ambako ka kimya kimya kanako endelea, kwa sababu mbali na hiyo tu si jambo hilo pekee ambalo limejitokeza, kwa sababu hata Hamisa Mobetto naye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza ameposti kwamba anasema who is ready for something good news. Ameposti post ambayo inamuonyesha akiwa nominated katika tuzo za Consumer Choice Awards Africa ambazo yeye amechaguliwa kuwa fashion kwenye kitengo cha fashion design. Yeye ni female wear fashion designer in Eastern and Southern Africa. Vote for Hamisa Mobetto from Tanzania, kwamba yeye ni mwanamke wa mitindo kutoka mashariki na kusini mwa Afrika, Hamisa Mobetto. Lakini sambamba na hili pia Consumer Choice Awards Africa pia wamekuwa wamemchagua katika kitengo cha corporate and business professionals, kwamba mtu mwenye ushirika na mbobezi katika biashara, ambako anasema ni female brand influencer on the year in Africa, kwamba anagombea ama anatakiwa apigiwe kula ya kuwa mwanamke mhamasishaji katika upande wa Afrika wa mwaka kwenye upande wa biashara, brand yake namna ilivyokuwa kubwa. So utakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani kuna kavita kanaendelea hapa upande, kila upande ambao Diamond unamgusa wameposti kitu chao. Lakini ujio wa Bongo, Mama Dangote tayari ameshaandaa mazingira na muda wowote familia inadondoka Bongo. Nini maoni yako juu ya kitu hiki kinachoendelea Instagram kwa sasa na kinachoendelea kwenye upande wa maisha ya Diamond Platnumz? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine anapokutanisha hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa na rafiki, pamoja na kudondosha comment zako hapo down. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji na wanachama wema wa Hatua TV. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.